Let me say this. Sisi tuko pale tunamsaidia rais kwa ile kazi ametupatia. Tunaomba viongozi hapa Bonde la Ufa mtupatie nafasi tumsaidie William Ruto afaulu, kwa sababu kuchagua kiongozi is one thing, kufaulu is the difficult part. Mimi kama principal assistant to the president, I have a responsibility to make sure the president succeeds. And that is my focus for now. Sasa iko wengine mumeshikana hapa Rift Valley na wana vijana wengine huko kwetu ati wanapanga siasa ya 2032. Nyinyi mnataka kumrithi Rais William Ruto akiwa hai. Sasa hii upuzi ya 2032 ni ya nini? Can we focus? And I am saying, I, Rigathi Gachagua, have a responsibility to help President William Ruto succeed so that those who want to succeed him can succeed him when he is successful. Wale mnataka kurithi yeye, mungoje mimi nimsaidie afaulu. Siko namna hiyo watu ya Kesses. Na sisi ni waungwana. Sisi ni tumesema. So the problem, Senator Mandago, is a few leaders from this region who have proximity to the president. Ndio wanakoroga siasa huko kwetu, kudanganya watu watu waanze kupanga mambo ya 2032. That is the problem there. Now let me tell you, mi naomba watu ya Bonde la Ufa, tafadhali, sisi tuliunga Rais William Ruto mkono kwa hiari yetu na kwa kupenda, na tunaendelea kumuunga mkono. Tunaomba heshima kidogo, msijaribu kutupangia siasa ya Mlima Kenya na kutupangia uongozi wa Mlima Kenya. Nyinyi mpange siasa yenu na uongozi wenu. Siku Rais William Ruto atastaafu after 10 years, sisi hatutaingilia vile mnataka kupanga, nyinyi mtapanga wenyewe. Siasa ya huko kwetu hamwezani nayo, ni ngumu sana. Huko ya mlima ni ngumu sana. The politics of the mountain is so complicated, it can only be understood by the mountaineers. Watu people Mandago, wale nyinyi wazee ya Wakalenjin, msaidie rais to manage things in this region. Nyinyi ni wazee, pahali iko wazee mchunge maneno so that you make sure that people are responsible and the Rift Valley region does not become the theater ya kukoroga serikali yetu na kuleta maneno ambayo haifai. And I think if we do that, we'll work with the president, we'll support him to a man, and I'm sure because the president works very hard, tukiunga yeye mkono, yeye atafaulu na Wakenya watasema we made the right decision.
Sisi watu wa sehemu hii tunajua rais ni mmoja, naibu wa rais ni mmoja, mawaziri ni wale walichaguliwa, magavana ni 47, wabunge tuko hivyo. Kwa hivyo sisi hatuna mambo yoyote, Your Excellency, we are loyal, tuko nyuma yako, tuko nyuma ya rais na hakuna mtu ako na nyef nyef nyef.
Sisi tumefurahi na nafikiri viongozi wengi wameongea hapa. We are proud to have you with us and we know you are doing a fantastic job of assisting His Excellency the President William Ruto to deliver on the plan. Hawa wananchi unaona wameketi, wamekuja kwa wingi, ni kwa sababu na imani na upendo kwa hii serikali yetu ambao kila mmoja walipiga kura ndio tuunde, Your Excellency. So we are very proud to have you around. Mimi nataka niseme hivi, serikali iko sawa, iko imara, na wewe na rais ni kama mapacha, you are like Siamese twins. Wale wako na ajenda ingine tofauti watafute mahali pengine pa kuchukua. Hiyo ingine ni mambo ya magazeti, na kuna wachache tu wanapenda fitina. Na naibu wa rais, kwa sababu mimi ni msema ukweli kama wewe, tutawataja majina siku moja. Ndio hawa wananchi tulaani hawa, tufukuze kabisa kama Chesawili tuwapotee hii dunia, wasiwache kuharibu hii serikali. Na wengine wao ni marafiki wetu na tunawajua kwa sura, majina, namba za simu.
Girlfriends yao, bibi za kando, official wives, tunawajua and we will mention them when time comes, Your Excellency. So we know where we have come from and where we should go. Is that we stand together. We are solidly behind you. Wewe saidia rais na mfocus. Wakati nilikuja huko nikakwambia hata kama wewe ni mzazi na ukifika jioni, kwa wale tumeoa, ukifika jioni utoe viatu, mtoto avae viatu na aseme baba baba kwa nyumba, atakuwa baba ya hiyo dunia, atakuwa baba ya hiyo nyumba. Sasa tuache hiyo mambo mengi. We are solidly behind you with the president. We are giving you maximum support. Now we know where we have come from and where we should go, Your Excellency. So we support you. Hata wakati rais akiwa Marekani uliona akirelax kwa sababu anajua wewe ulikuwa umeshikilia ile inatakikana, Your Excellency.
Sisi kama wabunge kutoka eneo hili, sisi tunakusupport. Sisi hatuna maneno unless kuna mtu ana maneno pale mwingine, hiyo Your Excellency unatuambia.
Hii serikali ni Mwenyezi Mungu alitusaidia tukapata baada ya mashida mingi sana. Na mimi nataka niseme ni vizuri wale watu tumepata nafasi ya kuhudumu kwa serikali tusisahau ni Mwenyezi Mungu alifanya tukafika mahali tumefika. If you serve as a cabinet secretary, you serve as a staff in the office of the president or the deputy president, serve with humility, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu ndiye alitupatia hizi nafasi. Nafasi ya kutofautiana hatuna, nafasi tuko nayo ni ya kufanyia watu kazi, ya kusupport rais na naibu wa rais ndio aweze kumsaidia rais kufanya kazi yake.
Niko hapa kwa sababu tunaongozwa na viongozi wawili, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Deputy President. Na mimi ninataka kusema kama watu, nikiwakilisha watu wa Kajiado, hii serikali tumepata kwa njia ngumu, si rahisi, na ni kwa viongozi wetu ambaye tumechaguliwa pamoja. Ningetaka kuwaambia walioko katika viti ambao wamechaguliwa na wale ambaye wako katika viti vya appointments ambao wamepewa na rais na Mheshimiwa Deputy President, kwamba tufanye kazi kwa uadilifu na katika njia ya kufanya ili kazi hii ambaye Mheshimiwa Ruto leo ametulete kwa pamoja tufanye, tuje tuungane pamoja ionekane. We need to leave a legacy at every time tukiwa tumeongozwa na viongozi hawa wetu wawili. Kwa hivyo mambo ya mchezo, mambo ya kuongea mambo ambaye inaweza kulete watu wetu wagawanyike, hatutaki kusikia.
So that we can be able.
Asante sana. Nadike, hiyo ni machache kweli ama kwa hayo na mengi. Hata naona Musa Siri majirani kutoka Eldama Ravine amefika. Nataka wote tusonge hapa mbele ili tuchukue wakati mfupi tu ya kujijulisha, kusema, and we use the shortest time possible so that we can.
Anakuanga mtu ya maana sana huko kwa bunge. Ile kitu moja hatuelewani na mengi. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Ngogoyo, Mheshimiwa Adams Kipsanai, karibu.
Kwa sababu tulikuwa tumepata mbolea mbaya mbaya namna hii, lakini ukituletea CAN itakuwa sawa na mahindi itakuwa.
President ak deputy amami chi ni besot bichoe iman anda maiman. Asante sana, Mungu awabariki.
Naye. Lakini huu mbunge wenu aliponipata akaniambia, wewe nataka tushikane mkono, ndio nikakuta ni wazungu tupu. Nauliza ni nini tunafanya hapa? Ati tunasherehekea mask.
Makofi kwa mama wetu wa kaunti ya Uasin Gishu. Hey. Hiyo makofi kweli inamtosha Kasheri. Ama mnamwona yeye, mnaona makofi.
Wananchi tukufu, hamjambo. God is good. Asi keyai boisiet nekimeche ketoret murenoni Arap Ruto. Arap Korok ameche alechok kongoi amu kiakwai Arap Ruto, kongoi amu kiakwai viongozi chu. Ane kiatebi bunge nebo somok ni. Ameche oker.
Atakayefuata ni mjumbe kutoka sehemu za mbali kule kaunti ya Embu, Runyenjes constituency, Yeye ni kiongozi.
Na nimekuwa nikitafuta nione kama nitapata hata mmoja hapa, amekosa. Sasa ukirudi Nairobi, naibu wa rais, mimi sitaenda na wewe, nitabaki hapa nihubiri Injili mpaka nipate wakati wa kutekeleza hiyo plan. Ni sasa hivi. Kuna mtu ameongea hapa anaitwa Ruguti.
Asante sana Mheshimiwa Kolo. Atakayefuata ni rafiki yangu kutoka
Kule tunaelekea mbele iko sawa. Tuendelee.
Tukiunga rais mpaka amekuwa rais, naibu wa rais, kitu tulisema tukiwa Eldoret na itabara Ruto ra oyutien ot lakwa komakoiku rais besi age. Amwowok raini ongenam serikalini akehakikishan kele kachomyo bichu ako mami chito nenyoni.
Alen chemwon Ruto aisul achamchi betut age. Achamchi betut age.
Kam nekindochin emoni nekikamwa kole chitab Mount Kenya ko lain ireyu anan ibe komong chichon ketupcho. Akole kikamwa bichu kole kibune korotik, kibune maat.
Kubali hiyo maneno. Alanie. Makofi kwake tena. Huyu mwanaume nimejaribu kumwambia apunguze, lakini nikigusa yeye anaongeza volume. Sasa nimeshindwa nifanye.
Na lambi itapatikana hapa Seiyo. Naye wanafunzi wakasema sisi tumefika mahali hapa.
Ya kuishi huko Nandi, tumeidentify ng'ombe. Sasa wewe kwa sababu umeokoka ukuje na Pastor Dorcas, hatutaki tuanze mambo ingine tofauti. Probox ama boda boda ama tuktuk, si lazima angeenda na ndege, na hiyo ndege anaenda naye ina land penye rais ana land. Hii yenye ilinunuliwa wakati ile haiwezi. Awale to aje we. Kabichu kimenye korion cham Nandi ko kakoit Uasin Gishu. Kongoi CPA amu kieku muren ak kieku muren koyam. Ak kemeche kekonyitkei ko ki kandoik. Angot ndewe emot chi ak inyoru kandoindet agenge nekikwe angot ndaba kong'a ikonyit amu ingen bichotok amune kisir. Akere alak ngap komboloti tumdo nebo Nandi. Ko Murkomen makairo ng'alek koluu emoni. Akialechin kakere kakenyo helicopter mae lakini bunoti karit siro shideshek chebo oratinwek. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Pane kirkirini. Amomeche okuikuch kichololi bororiet. Obwa mutyo siteke pole pole.
So naibu wa rais, we want to tell you wholeheartedly. We even came to Murang'a the other day. We came as a big team from Rift Valley and you gave me the opportunity to speak. I want to say, nataka niseme sisi tunakuunga mkono na ukitaka tutembee kila mahali, sisi hatuna shida hapa nyumbani. Pea sisi kazi mahali ingine tukufanyie, lakini tembeleanga sisi vile umekuja leo, tunakuja tunafanya kitu alafu unarudi, lakini kazi huko weka sisi, sisi ni matingatinga, tutaendesha hii maneno, tutaendesha hii maneno. So I want to say, Deputy President, tuko pamoja na wewe 100%. Sitaki kuongezea kwa maana that word is just more than enough.
Deputy President and all protocols observed. Sisi tunafurahi sana. We ukiwa area tunajua mkubwa wetu wako around, na tumekuja kukusupport, to support serikali yetu ya Kenya Kwanza, na tunajua kuwa rais ni mmoja, deputy ni mmoja, na ni kwa sababu ya hiyo tumekuja.
Na leo mimi sina mengi wala kuambia. Ni vizuri tujue kule tunaelekea mbele iko sawa. Tuendelee kushikana, tuendelee kujenga nyumba yetu, ile nyumba ya UDA, na tuendelee kujenga umoja, na tuendelee kuheshimu viongozi. Na ni vizuri tujue kule tulitoka kwa milima na mahali tuko, tunatambua rais wetu na naibu wake, wasitushikilie tuende hatua hiyo ingine. Sisi kule Nairobi tuko nyuma yao, na kule mlimani tuko nyuma yao, na sote tunasema tuungane pamoja, tujenge nchi ya Kenya pamoja, na matunda tutazoa. Asanteni sana.
Sisi kama wabunge ambao tumechaguliwa kwa chama ya UDA, sisi tunasema tuko nyuma ya rais na tuko nyuma ya naibu wa rais.
Asante.
Naibu wa Rais, nataka tu nikuhakikishie ya kwamba sisi tuko nyuma yenu. Any problem, ukiona any problem ambia sisi. Sisi tutatoa ile shoka hawajaiona. Kwa hivyo nataka tukwambie wale wa upinzani ambao wanajaribu kuleta porojo na masiasa bure. Hii serikali haiwezi poromoka. Hii serikali iko imara na itasimama imara mpaka mwisho. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Naibu wa Rais, sisi kama viongozi wa Bonde la Ufa tunasimama na wewe, tunasimama na serikali hii, na ukikaa hapa, kaa ukijua ya kwamba serikali hii haina hata kidogo mwenye atasema neno lolote juu yenu hao wawili. Mungu awabariki sana, asanteni.